Habari, naitwa Shenina Mangula kutokea Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI, ambao ni mmoja wa waandaaji wa maonyesho haya ya kimataifa ya viwanda Tanzania. Maonyesho haya tunafanya mwaka huu kwa mara ya pili na tutafanya kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mpaka tarehe 2 Oktoba hapa viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam. Shirikisho la Viwanda, moja ya kazi yetu ni kufanya viwanda vyetu viwe promoted, vijulikane, watu watumie vitu vya ndani na pia kuvi promote nje ya nchi. Na ndio maana tunafanya haya maonyesho ya Time Expo. Kwa lengo lake ni kukutanisha viwanda vya ndani, wazalishaji wa ndani na wazalishaji wa nje. Hapa tunaleta wenye viwanda waje kufata connection, waje kujifunza kutoka kwa wenzao na mengine mengi yataendelea hapa. Tayari kuna nchi zaidi ya 21 ziko hapa zitakuja kuonyesha bidhaa zao, service zao, na pia wenye viwanda ndani, wazalishaji wamejitokeza kwa wingi. Kama mnaona kuna ndege tayari imeshaanza kushushwa, Bakhresa watakuwepo tena, niweze kusema vizumbuzi watavitengeneza kwa bure hapa Sabasaba. Kuna products nyingi zitakuwa kwenye ofa ya hali ya juu, kwa hiyo watembeleaji mje mjionee. Pia tutakuwepo na sekta za umma ambazo zitatoa huduma kwa haraka zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara pia waje, kama kuna nyaraka zao zilikuwa zinahitaji zishughulikiwe kwa haraka, watakuwepo. Kutakuwepo na TBS, kutakuwepo na BRELA, kutakuwepo na taasisi nyingi za serikali. Na naweza tukasema tu kwa nchi kwamba zaidi ya nchi 21, lakini tunategemea kwa ujumla exhibitors zaidi ya 300. Tunamtegemea makamu wa rais ndo aje kufungua.
Asante. Kwa jina naitwa Fred Manento, ni mkurugenzi wa kampuni ya Radiant Limited ambayo ni waandaji wa maonyesho haya wakishirikiana na CTI pamoja na TanTrade. Maonyesho haya yana faida kubwa sana. Ukiangalia Time Expo ya mwaka 2023 ilikuwa na economic value au faida ya kiuchumi kwa nchi ya zaidi ya bilioni 1, na kumbuka ilikuwa ni siku tatu tu. Kwa hiyo maonyesho ya mwaka huu tunategemea kwamba faida yake ya kiuchumi kwa nchi itakuwa ni zaidi ya bilioni 3, bilioni 4. Hii inaangalia makundi mbalimbali ambayo yatafaidika kufuatana na maonyesho haya. Waandishi wa habari najua mko hapa kwenye viwanja vya Sabasaba na mtakuwa mmeshaona tayari. Kuna wafagiaji wanafaidika, kuna mama ntilie wanafaidika, lakini kuna wabeba mizigo wanafaidika, lakini kuna watu ambao wanatoa huduma mbalimbali za branding wanafaidika. Kuna mahoteli ambayo yanashiriki kwenye Time Expo, ukiangalia Rotana, ukiangalia Serena Hotel, Sea Cliff, ukiangalia Peacock, ukiangalia Holiday Inn, zote hizi zinashiriki katika maonyesho haya na zinatoa discount za pekee sana kwa ajili ya washiriki wa maonyesho ya Time Expo. Kwa hiyo Time Expo inapokuja, faida yake si tu kwa watu kuja kuona bidhaa mpya kutoka kwenye nchi zingine na zinazoonyeshwa ndani ya nchi, lakini pia watu watapata faida ya kuzinunua zile bidhaa kwa discount, lakini pia maonyesho haya yanakuwa ni chachu ya kiuchumi. Na mwaka huu maonyesho yako kwa sababu yako katika wilaya ya Temeke, wilaya ya Temeke itafaidika sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho maonyesho haya yanakuja tofauti ukiangalia na maonyesho mengine. Ukiangalia teknolojia ambazo zimeingia kwenye maonyesho haya, sio tu teknolojia za ndege, lakini kuna za magari, lakini kutakuwa na magari ya umeme, lakini pia kutakuwa na teknolojia zingine zinazosupport viwanda. Lakini kingine ambacho watu wakitegemea kukiona hapa, mwaka huu tumefungua wigo zaidi kwamba unapoongelea viwanda lazima uangalie na watoa huduma kwenye viwanda. Kwa hiyo unaangalia zile tunasema taasisi za fedha ambazo nazo zitakuwa hapa kwa wingi. Na taasisi za fedha zimegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna taasisi za fedha ambazo ni za kibenki, lakini kuna wale ambao tunaita microfinance au wakopeshaji wadogo wadogo, lakini kuna taasisi za fedha ambazo hii ndio nataka kila mwananchi anayeangalia hii kitu aweze kuiweka kichwani na aje hapa. Kuna taasisi ambazo zinatoa funding, tunasema capital venture companies, zitakuwepo hapa, zinakufundisha jinsi gani ya kuandaa proposal yako kwa ajili ya kupata mkopo au kupata mtaji kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda na biashara zingine. Watakuwepo hapa. Na hawa wanakuja wanaangalia jinsi ya kukupatia wewe funding, lakini wanaangalia pia jinsi gani ya wao kuwa washirika katika kampuni yako. Kwa hiyo basi wewe unayeangalia na unataka kuanzisha kiwanda, unataka kuanzisha biashara kubwa, njoo, kwa sababu mojawapo ya changamoto kubwa tulizonazo ni kutokuwa na mtaji. Na mtaji wanakuambia tunakuja tutakupa mtaji, in return utatulipa riba au utatupatia sehemu ya share ya kampuni yako. Njoo hapo ujifunze. Lakini pia tunaongea na Baraza la Uwezeshaji la Uchumi la Taifa, NEC. Watakuja hapo kwa ajili ya kufungua fursa kwa wananchi, wananchi wajue kwamba serikali inavyojikita katika kunyanyua uchumi wa wananchi, fursa zipi zilizopo na jinsi gani wananchi waweze kuzipata zile fursa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.